بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم. Tunaendelea na sharhi ya Riyadh Salihin, mlango unaozungumzia tawqiri ulama walkibar wa ahli fadl, kuwapa heshima wanazuoni, vile vile watu wazima na watu wenye fadhila na kadhalika. Hadithi amepokea Ibn Umar radhiallahu anhuma anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala arani fil manami atasawwaku bisiwakin, anasema nimeona katika usingizi ndoto kuwa napiga mswaki. Fajaani rajulani, wakaja watu wawili, ahaduhuma akbaru min al-akhar, mmoja amemzidi mwenziwe kwa umri. Fanawaltu siwaka al-asghar, nikampa mswaki huu yule aliyekuwa mdogo. Faqila li, nikaambiwa kabbir, mpe mtu mzima. Fadafa'tu ila al-akbar minhuma, kwa hiyo nikampa yule mtu mzima. Rawahu Muslim musnadan wal Bukhari. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة المسلم. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ni kumkirimu mtu mzima mwenye mvi aliyekuwa ni Muislamu, wa hamil alquran ghairi alghali fi, na vile vile aliyebeba Qur'an, kwa maana ya kuwa aliyehifadhi Qur'an, aliyekuwa hajachupa mipaka ndani yake, waljafi anhu wa ikrami lisultani almuqsit, na vile vile kumkirimu mtu mwenye cheo fadhila aliyekuwa mwadilifu. Hadith hasan rawahu Abu Daud. Wa an Amr bin Shuaib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine imepokea Amr bin Shuaib kutoka kwa baba yake kutoka kwa babu yake, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa minna, hayuko nasi, man lam yarham saghirana, yule ambaye hamrehemu aliyekuwa mdogo kati yetu sisi, wa yarif sharafa kabirana, na akajua utukufu sharafa kabirina, akajua utukufu wa yule mkubwa kati yetu sisi. Hii hadithi inaonyesha jinsi gani wa watoto wadogo wanapaswa kurehemewa na kuhurumiwa, lakini vile vile sambamba na hayo mtu mzima apewe heshima yake iliyokuwa na stahiki. Hadithun sahih rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih. وفي رواية وعن ميمونة بن أبي شيبة رحمه الله أن عائشة رضي الله عنها مر بها سائل فأعطته كسرة، ومر بها رجل عليه ثياب وهيئة فأقعدته فأكل، فقيل لها في ذلك فقالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنزلوا الناس منازلهم، رواه أبو داود. لكن قال ميمون لم يدرك عائشة. Hadithi amepokea Maimun ibn Abi Shabib anasema kwamba Bibi Aisha radhiallahu anha alipita, marra biha, alipita siku moja mtu, faatatu kisratan, akampa mkate. Wa marra biha rajulun alayhi thiyabun wa hay'a, akapita mtu mwingine ambaye mandhari yake anaonekana kuwa ni mtu aliyekuwa kidogo ana hali. Faqadatu, akamkaribisha akamweka kitako. Faakala faqila laha, akala yule mtu. Ikisha watu wakasema maneno kumuuliza Bibi Aisha. Qala faqalat, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anzilu nnasa manazilahum, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam waekeni watu washusheni kwenye manzila zao. Na katika hadithi hiyo hiyo kwenye riwaya ya Muslim fi awali sahihi ta'liqan wa dhukira an Aisha radhiallahu anha qalat amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bibi Aisha ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam an nunzila nnasa manazilahum, tuwaeke watu katika hadhi zao na vyeo vyao na heshima zao. Hii yote ni kuonyesha kwa jinsi gani Uislamu unajali heshima za watu, unajali mansibu, vyeo vya watu walivyokuwa navyo, hadhi zao, upande wa ilmu na kadhalika. Na kila tunapofanya hayo, basi tukuwa tunafanya kile ambacho amekiamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala tuwafikishe Allah tuwafikishe katika kila la khairi. Wa sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi.